Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. Yeah, nimetoka kuongea na one of the guy ako pale Gulf, alafu tukakuwa na lengthy talk na hapo akaguzia, tulikuwa tunaongelea most important venye mtu akimake it, watu wanasikilia wivu mpaka wanamuendea. Na ngoja nikuambie katika ya maisha, especially kama uta make it in a legit and genuine way, always expect for the opposition. Usidhanie watu watafurahia, especially kama uta make it publicly. Nimemwambia anytime ndio maana unaonaga watu wengi they don't like coming to public, they don't like coming kujiannounce maendeleo yao, my achievement, and those people usidhanie hata wao hawaface vita na nini, because at the end of the day hata ukimake it private, kumbuka kuna watu wenu wanajua, kumbuka kuna majirani wenu watajua, unless umeenda mpaka kwa watu ambao si wenu, umehama kabisa mpaka kwa cut off everybody. But at the end of the day kama uta make it publicly, jua sasa vita zako ndo zitakuwa mingi into public, mpaka stranger hawakujua anaanza kukurushia mawe. Ukimake it privately bado hautakuwa safe at 100% kwamba hautakuwa na vita. Kumbuka kuna ile place utakaa juu hata ukihama kwa watu wenu uende place ingine mpya na ujenge na uanze biashara, hiyo place utatengeneza a new community. Hiyo community lazima itakusikilia wivu, si unaona? So in this world always be ready to face opposition, always be ready to be hated by unknown people, watu hawakupatii. Yani mimi kama mimi na shida yangu hapa, for example mimi Prince Jack Kenya, kama mimi sijai kuja hapa online kuombaomba watu, na si mimi peke yangu, nasema watu wengi hawajai kuja hapa, mtu hajai kuja, hamjaiona mtu amekuja kuwaomba. Mtu anapiga shughuli zake, mtu anafanya kazi yake, alafu nyinyi a stranger from nowhere unakuja unachukia mtu for no reason. Do you think hata hiyo mtu anacare? Jameni, unajua mimi nahurumianga wase wengine, nashindwa, mimi I hate that person venye anaongeaga, mimi I hate that person, ati nikimuona, hata ukimuona ukisikia kujinyonga, si ujinyoge ama utapika. Huyo mtu maisha yake yanaendelea. Kama mimi social media for example naamkaga najiuliza, for example mimi juu most of the time hata kuna sometime nakaa bila kufungua social media juu niko busy nikipiga hustle zangu, unless until mimi mwenyewe nichukue simu yangu niende internet nifungue social media na data zangu, alafu nikuje nione kama mtu hata sijui kamekuja kusema aje ama kucomment aje, alafu hiyo inibother mimi kama Prince Jack Kenya. Ah, manzi, I don't care. Now, let me tell you something, another thing, another important thing. Ndio maana baraka ya Mungu huwaga inachukua muda, na baraka ya Mungu kabla Mungu kukufikisha katika certain level in life, huwaga anakupeleka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Unajua ni kwa nini? Yule mtu amekuja akabarikiwa na akainuliwa tu mara moja pap, akiface opposition, akiface battles, because never expect a new glory, a new, tunasemaga new level, new challenge. Si unaona? The moment ume tap to a new level, ndio maana una tap to a new challenge. Hata katika leadership, hata katika biashara. Kama wewe unachezea biashara yako katika tuseme certain amount of money, the moment zina increase, sasa ndio maana stress itaongezeka kwenye utafikiria kutoka stock, kumanage pesa mingi, vitu kama hizo. So in a new level you open, in a new level you unlock the new and hata zile tu game unachezaga kwa simu, in a new level inakuja na hardship zake, si unaona? So lakini Mungu kabla ufike that level anakuanga amekuandaa, anakuanga amekupeleka hatua moja hadi nyingine, spiritually, financially, physically, mentally, because sometimes hata unaweza kuta umebarikiwa, yes, na wewe Mungu hakuwa amekuandaa, hakuwa amekupika mentally, ukuwe drained juu haukuwa umejua how to handle that level, how to, you know, but baraka ya Mungu anakupelekaga hatua moja hadi nyingine. Ndio maana mtu kama mimi mahali nimefika, hapo ndipo Mungu anaona nimefika, because mi nilisema sita rush na kuenda mbele ya Mungu. Mi naenda na Mungu. Place yenye Mungu nimefika, Mungu alinipima na akaona this guy can handle this. Mungu akinipeleka hiyo ingine atakuwa ameniandaa how to face any battle that might come my way, spiritually, mentally, physically. I'm prepared. Mungu aona huyu mtu amepita hii class, sasa naweza muaminia the next challenge. Na hivyo ndivyo inakuanga. Na ndio maana ni vizuri unaenda na wakati wa Mungu, unangoja Mungu akuandae akupike. Ukifika that stage ukutane na battles. Where ignore the battles? Na sasa usiignore ati sasa uzinyamazie, because sometime mtu hatakuwa anapanga anataka kukukata alafu wewe bado una ignore. Hapana, sometime you have to use your wisdom. Use your five common senses and use your six senses. Yenye inamaanisha be aware of your environment. Kuna maadui wengine hawezi wanyamazia ati unawaachia Mungu. Ndio maana Mungu amekupatia mpaka the confidence, amekupatia uhuru, confidence, to deal with anything that comes your way. Yeah, kuna vita zingine zitakukujia huwezi ziassume. So in short, what do I want to mean? Kwa wale ambao mnatamani kufika katika level za juu, msitamani tu kufika katika level za juu without taking the challenge zenye zinakuja na hizo levels. Unajua watu wengi wanadhaniaga ku make it tu ni rahisi. Any level ume make it, either kukua MCA, kukua MP, kukua president, zile challenge MCA anapitia si the same president anapitia. Zile challenges For example, MP anapitia si the same challenge governor anapitia. MP ana deal na watu sijui wangapi wa constituency, governor deal na the whole county. In that new level you always wish to achieve, always be ready to face new challenges za hiyo level, na be prepared, yeah.